Shingo, mgongo na hivi na hivi, watakwenda vile kule kama wanavyoonekana kwenye haya yanayoitwa makhitma. Watizame watu kwa kutizama kwa uadilifu. Mnafanya nini mahitimani kwa wanawake? Hitimani sasa imekuwa sio tena pahala pa msiba, ni pahala pa fahari, pahala pa mavazi. Nguo aliyokuendea mazikoni mtu sio atakwendea hitimani. Hali aliyokuendea mazikoni mtu sivyo atavyotokeza kwenye khitma. Kwenye khitma ni pahala pa kutafuta kanzu, mshono, na uso wake wa uso namna nyingine kabisa, sio ule uso kimazikoni. Kwa hivyo panabadilika pale pahala, panakuwa si msibani tena. Na halafu mavazi yenyewe yanakuwa mutabarrijat, na wanakuwa hana wanawake ni katika wenye kukashifu mili yao. Hivyo ndivyo inavyokezea kikanzu kikufika mahala mustahiki, na kama kuna kijitandio basi kitandio kinakuwa cha pozi, sio ukaya unaomuenea mwanamke kichwani mpaka mabegani, la, ni kitandio cha pozi kabisa, kiasi ambacho nywele zake zimeonekana namna zilivyochanwa kwa mitindo kabisa kabisa. Hivyo ndivyo inavyokuwa, na atazame mtu kwa uadilifu mkubwa mno pale khitimani panafanyika nini? Vipi wanakwenda wanawake khitimani na wanafanya nini? Ni kusemana kwingi, ni kubezana kwingi, ni mikonyezano mingi sana. Wawili walio wake wenza, mmoja anakuwa na grupu yake kwenye khitma zile, grupu yake ya washabiki wenziwe wanakwenda kumtambia, wanasema mke mwenza mwingine ambaye naye vile vile kule atakwenda grupu yake, mkutano kwenye khitma, kwenye msiba. Hapo ndo pahala pa kubezana hapo. Aha. Sasa kama mambo hayo watakuwa yanafanywa mara kwa mara makaburini, bila shaka wanawake watakuja kuyaongeza hayo marudufu. Wanawake sasa hivi wana drive wenyewe, hakadha, wana drive wenyewe haisi na Mercedes Benz. Kwa hivyo itakuwa ni simple kabisa kutoka na kikundi cha wanawake wenziwe wamekoga vizuri na vyakula vyao, wanakwenda kukogana huko makaburini huko. Na wengine wanaona ama wale ndo mzee wao bwana wamemzuru bwana wewe, fahamu mchezo nini? Kuzuru kazuriwa fulani bwana wewe, juzi bwana tumeona sisi bwana wewe huko huko bwana. Binafsi hizo gari zimekwenda 30, binafsi pilau iliyopikwa pale haisemeki, binafsi hivi na hivi na hivi. Hiyo lakini hiyo iangaliwe vizuri. Lakini la yajuzu lahunna, haifai kwa hao wanawake al-ikthara, kufanya wingi, min ziyarati al-quburi, kutokana na kuzuru makaburi, wataraddudi alaiha, na kwenda na kurudi kwenye makaburi hayo, lianna dhalika, kwa sababu jambo hilo la kufanya wingi na kwenda na kurudi, qad yufdi. Hii qadi hii kwa hakika ni harfu tahqiqin kinahau na kibalagha, ni harfu inayokuja kuhakikisha jambo. Kad yufdhi, bila ya shaka itapelekea tu kwa wanawake, bihinna, kwa wanawake, ila mukhalafati sharia, kwenda kinyume na sheria za kidini. Kuzuru kaburi kuna sheria zake, ukifika ufanye nini, wao watakwenda kinyume. Mimithli siyahi, kwa mfano kama kupiga makelele, watabaruji, na kuvaa mavazi yasiyostahiki, watikhadhi alquburi, na kuyafanya binafsi ya yale makaburi yenyewe, majalisin linuzha, ni viti mabenchi ya kukalia jioni jioni kwa ajili ya matembezi la asiri, jua limeponga. Itakuwa binafsi ya makaburi ni mabenchi hasa hasa yale makaburi yaliyojengewa vizuri, yakatiwa tiles na yakapigwa plasta, mengine mpaka kipaa chake juu kizuri, halafu yakasakafiwa chini vizuri sana, yakapambwa na kuna geti maalum labda la kuingilia katika eneo hilo, si pala pa mchezo hapo, hasa hasa katika makaburi kama hayo. Bila shaka makaburi yenyewe yatakuwa ni majalisi linuzha, ni mahala makukalia watu matembezi jioni jioni. Saa za jioni jioni utakuta mavani pale wamejaa wanawake tele, laitani kama wataachiwa wende mara kwa mara. Basi wanavyuoni wengine kwa ajili ya sudu dharia, kuuzuia uovu, ndiyo maana wakasema kwamba la yajuzu, haifai kwa wanawake. Lakini Albani anasema kukata moja kwa moja kwamba la yajuzu sio sheria inavyosema. Kuna lengo maalum la kupatikana tadhakur kwa ajili ya waliokufa. Hicho kitu bwana lazima kipewe kipa chake umbele.
Kama watu hawataweza kuona makaburi bwana, inakuwa taabu kurudi nyuma. Mauti kama hayatajwi tajwi au hayaonekani onekani, basi inakuwa mtu kwa hakika hapigi breki, atakuwa yuko duniani sana, hakuna kitu cha kumrejesha nyuma. Ni lile kaburi ambalo mtu utafanya mtu akumbuke. Kama lengo ni hilo, basi iwekwe jawazi tu mpaka kwa wanawake na wanaume, kwani wanatakiwa wote wawili hawa wapate ile kuonyeka kwa ajili ya kaburi. Anasema Albani, mbali ya majalisi linuzha wa tadyi'i alwaqti, na itakuwa ni pahala pa kupoteza wakati, fil kalami alfarigh, kwa maneno ya upuuzi yasiyokuwa na maana. Mipasho itakwenda kupashiwa makaburini. Sasa watafika mpaka kuambizana wanawake na stori hiyo, stori kubwa, lakini wacha kwanza sasa hivi hapa tulipo sasa hivi hapafai, tupo kazini, lakini jioni leo si utakwenda kuzuru kaburi la fulani, basi tutaonana kule, mimi nitakuelezea stori yenyewe ilivyo. Itakuwa huko makaburini sasa ni pahala pa kupeana maneno ya puuzi, ya kusengenyana, ya kusemana na mipango mingine mbalimbali ya uovu itakuwa inapangwa huko. Wale maiti kwa hakika watakuwa wanadhurika na wanaudhika sana kwa mambo hayo. Hiyo ndiyo lakini aliyoweka Albani hapo. Kama huwa mushahadun, anasema Albani, kama jambo hilo linavyoshuhudiwa, kama huwa mushahadun alyauma, kama linavyoshuhudiwa hizi siku tulionazo leo, fi baadhi albiladi, katika baadhi ya miji huko Uarabuni huko kuna makaburi ambayo yamejengwa vizuri sana na wanawake wanakwenda kwa wingi na kila mara huko, na magari yanaongozana jioni jioni, kwa hakika mpaka usiku usiku, saa kama hizi magari nenda magari rudi, imekuwa kama ni pahala pengine pa kufanyia mpaka uovu hasa kabisa kabisa. Anasema hii kwa kushuhudia yeye kaona, kama huwa mushahadun alyawma, kama jambo hili linavyoshuhudiwa leo, fi baadhi albiladi alislamia, katika baadhi ya miji ya Kiislamu hasa. Wa hadha huwa almuradu. Sasa anasema Albani, na huu ndiyo muradi wenyewe na haya ndiyo makusudio. Insha Allahu, anaiweka pale pale akipenda Mwenyezi Mungu, lakini na haya ndiyo makusudio insha Allahu, akipenda Mwenyezi Mungu, bil hadithi almashhuri, kwenye hadithi iliyo mashuhuri. Hadithi hiyo itakuwa ndilo lilokusudiwa hapo, kwamba wanawake wasio wanakwenda mara kwa mara, kwenda na kurudi, kufanya wingi kwa kuchelewa hayo. Hadithi gani iliyokuja? Kuna kauli ya Mtume imekuja hivi: laana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amelaani mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wa fi lafdhin, na katika tamko jingine hadithi imekuja laana Allahu, kwanza imekuja laana Rasulullahi, amelaani mjumbe wa Mungu. Wa fi lafdhin, na tamko jingine laana Allahu, amelaani Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hadithi nyingine imekuja mtume ndio alolani. Wa fi lafdhin, tamko jingine limekuja laana Allahu, amelaani Mwenyezi Mungu. Nani alolaaniwa? Zuwarati alquburi, wanawake wanaoyatembelea mara kwa mara makaburi. Tuangalie vizuri neno hili zuwarati, zawarati, neno hili zawarati hili, na kuna nyingine imekuja hadithi zairati. Kilugha iko tofauti kubwa baina zairati na zawarati. Hayo ndiyo mambo sasa hivi Albani anataka kuyachambua. Hii aliyokusudia hapa itakuwa moja kwa moja kwa tamko la zawarati, ni wale wanawake wanaofanya wingi wa kwenda makaburini mara kwa mara, ndiyo zawarati. Ama kalimatu zairati itakuwa imekusanya wanawake tu peke yao. Kwa hivyo kuna wale wanaokataza wanawake kujuzu kuzuru makaburi, wanachukulia hadithi inayosema laana Rasulullahi au laana Allahu zairati alquburi, wanawake wenye kuzuru makaburi. Kwa kauli ile, kama itakuwa hadithi hiyo ni sahihi, haina dosari, basi moja kwa moja itakuwa haifai kuzuru makaburi wanawake. Lakini kama itakuwa ina dosari hadithi, haikuthibiti, imekuwa na udhaifu, basi hii ya zawarati ni hadithi sahihi ambayo sasa Albani anataka kutuwekea wazi usahihi wa hadithi hii na udhaifu wa hadithi ile yenye tamko la zairati.
Hapo ndo ushujaa wake Albani ambaye anastahili sifa sana katika upekuzi wa hadithi, hodari sana. Hadithi Albani huwa anaizamia, anaiendea chini kabisa mpaka anaigundua ikoje, mwanzo wake imeanzia nini, na nani waliopokea, hao watu wana sifa gani, anawapekua mpaka anakuta kila kitu. Sasa kuna matamshi mawili haya. Anasema haya ndiyo madhumuni yaliyokusudiwa kwa kauli ya Mtume. Kuna kitu kisemacho na sahaba, laana Rasulullahi, amelaani mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wa fi lafdhin, na liko tamko laana Allahu, amelaani Mwenyezi Mungu mwenyewe, zawaratil qubur, wanawake wanaoyazuru makaburi sana. Hii zawarati manake mara nyingi. Anasema Albani, waqad ruwiya, na kwa hakika imesimuliwa, an jamaatin, kutokana na kikundi, min sahabati, kuanzia masahaba. Abu Huraira yumo katika waliosimulia hadithi, wa Hasan ibn Thabiti, sahaba mwingine wa mtume huyo, wa Abdullah ibn Abbasi, vile vile wamo watu hawa katika kuitaja hadithi hiyo. Haya, wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam. Kwa hiyo anasema Albani, amma hadithu Abu Huraira, ama kuhusu hadithi ya Abu Huraira, maana hawa ndio watu ambao wametaja hadithi hii. Abu Huraira katajwa hapa, Hasan bin Thabit katajwa hapa, na Ibn Abbas vile vile. Anasema amma hadithu Abu Huraira, ama kuhusu hadithi ya Abu Huraira, fahuwa min tariqi Umar, hiyo imekuja katika njia ya Umar ibn Abi Salamata, ambaye yeye an abihi kaipokea kutoka na baba yake anhu. Hadithi hiyo katika maimamu walioitaja, akhrajahu Tirmidhi, kaitoa Tirmidhi, wa Ibn Majah wa Ibn Hibban wal Baihaqi wa Tayalisi wa Ahmad, wal lafdhu al-akhar, na tamko jingine litayalisi ni la Imamu Tayalisi, wal Baihaqi, wa qala Tirmidhi, na Tirmidhi akasema hadithun hasanun sahihun. Hiyo Abu Huraira, hiyo ya Abu Huraira ni hadithi nzuri tena ni sahihi. Waqad raa ba'd ahli alilmi, na kwa hakika wameona baadhi ya watu wa ilmu, anna hadha, kwamba katazo hili au kauli hii iliyokuja laana Allahu au laana Rasulullahi zawarati alqubur, wametaja wameona baadhi ya wanavyuoni anna hadha, ya kwamba tamko hili kana lilikuwa kabla an yurakhisa nabiyu, kabla ya kuruhusu mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam fi ziyarati alquburi, katika jambo la kuzuru makaburi. Baadhi ya maulama wameona hivyo, katazo katamko la laana lile limekuja kabla ya mtume hajatoa ruhusa. Moja kwanza hiyo. Falamma rakhasa, wanavyoni hawa wakaona kwamba mtume aliporuhusu moja kwa moja, dakhala fi rukhsatihi arrijala wan nisaa, iliingia katika ruksa yake mtume wanaume na wanawake wote pamoja waliingia ndani, iliwahusu wanawake na wanaume kuzuru makaburi. Wameona hivyo baadhi ya wanavyoni. Waqala ba'dhum, na wanavyoni wengine wakasema baadhi yao, innama kuriha ziyaratul qubur, kwa hakika ilichukizwa kuyatembelea makaburi, fi nisai, kwa wanawake, liqillati sabrihinna, kwa uchache wa subira yao. Wanawake ni wachache wa subira katika mambo ya misiba. Kwa hivyo pamechukizwa kwa wanawake kuzuru makaburi, liqillati sabrihinna, kwa uchache wa subira yao, wa kathrati jazaihinna, na wingi wa kupapatika kwao. Mara moja anapapatika, analalamika. Jazaa imekuwa nyepesi kwa mwanamke kuliko subira. Wanaume wao subira yao katika misiba iko nzito, na jazaa imekuwa kidogo nyepesi nyepesi. Haya, hiyo kwa upande wa hadithi ya Abu Huraira imekuja hivyo, na baadhi ya maulama hata ile tamko la laana Allahu au laana Rasulullahi zawarati alqubur, basi kuna baadhi ya wanavyuoni wameona kwamba hii ilikuwa kabla ya ruhusa, kabla ya ruhusa. Ama aliporuhusu moja kwa moja liliingia ruhusa hiyo kwa wanaume na wanawake. Kwanza jambo hilo lipo.
Kwa hivyo huenda baadhi ya watu wakasema kwamba mtasemaje nyinyi kujuzu wanawake kuzuru makaburi, mbona mwataka kutufungulia balaa? Tayari maneno hayo yameshakuwa yanavuma vuma mitaani. Hata leo niko msikitini hapa nasomesha mimi kwa wanawake, mwanamke mmoja akanambia ati kweli maalim, mwanawake inajuzu kuzuru kaburi? Nikamwambia naam, inajuzu, tena imekuwa mimbabi aula, ikiwa lengo ni kwenda kupata mawaidha, ikiwa lengo ni kwenda kushtuka kidogo, ikiwa lengo ni kwenda kumwombea dua maiti. Nikamwekea hii lakini kitu kadha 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 kadha. Nikajua tayari huko nje sasa kumeshakuwa na mambo kwamba unaona mambo hayo, unaona mambo hayo, wanataka kufungulia balaa sasa. La, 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 la. Watu sio wafuatiliaji maskini, sio wasomaji maskini. Na likizuka balaa kama hilo, wasomi hawasaidii chochote kusema kwamba jamani, nyie hayo mambo yamo kwenye vitabu yamesemwa, hicho kitu kipo. Hawasemi chochote isipokuwa watazidi kuelemea tu. Hawatosema kwamba huyo mtu bwana anapita kwenye vitabu, kakaeni mumtizame, mumsikilize, mtafungulishwa mpaka kurasa za vitabu, mtamwamtizame. Hakadha. Si kama yanavuja mtu kwamba anabwabwaja tu domoni anavyoona tu, la, ni kwamba mambo yanapita kwa mujibu wa taratibu maalum, watu wamesoma. Na hao vitabu vyao si kama vitakipuuzi puuzi tu, ni vitabu vyenye kutaja dalili. Si kama mwanachuoni wa kifiqhi anajizungumzia tu, hamna dalili yoyote. Hapana, inakuja kwa dalili na masnadi za hadithi zinatajwa, hii sahihi, hii dhaifu, udhaifu wake ni kitu kadha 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 kadha. Kwa upande wa hadithi ya Abu Huraira imekuja hivyo, sahihi hadithi, lakini kuna baadhi ya wanavyuoni mpaka hiyo laana Rasulullahi hiyo, mpaka hiyo laana Allahu zawarati alquburi, mpaka kauli hiyo vile vile kwa watu wengine itakuwa ni hoja kubwa. Mtatwambiaje wanawake kujuzu kuzuru makaburi hali ya kuwa Mtume kasema kalaani, Mtume kalaani bwana? Tamko hilo kwanza, kuna matamko mawili, kuna hadithi imekuja zairati na kuna hadithi imekuja hii zawarati. Zawarati kwa maana ya wale wanaokwenda mara kwa mara. Halafu kuna baadhi ya maulama wameona tamko hilo la laana lilikuja kabla ya ruhusa. Mtume aliporuhusu watu kwenda kuzuru makaburi kwa matamshi haya, kuntu nahaitukum, anazungumza na nani hapo? Waislamu wote, an ziyarati alqubur, nilikukatazeni mimi kweli. Ala, tambueni sasa nafungua mlango, fazuruha, yatembeleeni. Pale huwezi kusema ya kwamba hii ni khasun birrijali. Tamko hilo limeonekana kwamba lilikuweko kabla ya ruhusa, ama kwa ruhusa dakhilun, limeingia moja kwa moja tamko hilo la laana kwamba sasa basi halifanyi kazi tena kwa sababu ya ruhusa ya mtume hiyo. Halafu anasema Albani, kultu, mimi nikaona hapa zaidi, wa rijalu isnadi alhadithi, na watu katika masnadi ya hadithi, yani mategemezi ya hadithi yenyewe, watu walioitaja thiqatun kulluhum, ni madhubuti wote, hakuna mtu mwenye ila. Ghaira anna, isipokuwa ya kwamba fi Amr ibn Abi Salama, kuhusiana na mkururu wa watu, hadithi iliyotajwa na Amr ibn Abi Salama, kwa hakika huyu bwana tu peke yake Amr ibn Abi Salama, yeye kuhusu yeye mtu huyu kalaman, kuna maneno mengi yamesemwa. Laalla hadithahu, huenda hadithi yake bwana huyu la yanzilu bihi, haikufikia ikateremka hadithi hiyo an martabati alhasan, katika ile mpangilio kwamba hadithi ni hasan, ni nzuri, kwa sababu kidogo pamesemwa sema maneno hapo kuhusu yeye. Lakini hadithahu, lakini hadithi yake hadha, hii iliyokuja hapa hii sahihi. Kwa nini ikawa sahihi? Lima lahu min ashawahid alatiya, hadithi hii ya kusema laana Rasulullahi au laana Allahu zawarati alqubur imekuwa ni sahihi kwa sababu ina ushahidi huu ufuatao, ina ushahidi mwingine huu ufuatao. Pili, wa amma hadithu Hasan, ama kwa hadithi ya Hasan bin Thabit, fahuwa min tariqi Abdurrahman, hiyo imekuja katika njia ya mtu mmoja anaitwa Abdurrahmani Ibni Bahmani ambaye yeye kapokea an Abdurrahmani ibni Thabit an abihi, ambaye yeye kapokea kwa baba yake, bihi, kwa hadithi hiyo ambayo akhrajahu Ibn Abi Shaiba wa Ibn Majah wal Hakim wal Bayhaqi wa Ahmad. Wa qala al-Busiri, na akasema Busiri fi Zawaid, kwenye kitabu Zawaid maneno yafuatayo, akasema wa isnaduhu sahihun, ama hata hadithi ya Hasan bin Thabit mategemezi yake ni sahihi, tena rijaluhu thiqatun, watu wake ni watu madhubuti. Kadha qala, hivyo ndivyo alivyosema. Wa Ibn Bahman, na huyu mtu Ibn Bahmani hadha, huyu tunamtaja hapa, lam yuwathiquhu, hakuna mtu aliyemfanya kuwa ni madhubuti, ghaira Ibn Hibban, isipokuwa Ibn Hibban ndio aliyomfanya kuwa ni madhubuti, wal Ajali, na mwingine mwenzio ni Ajali. Wahuma, na watu wawili hawa Ibn Hibban na Ajali, hawa ni watu ambao maarufani, wanajulikana uzuri na maimamu kwa sifa yao moja, bitasahuli fi tawthiki, wepesi sana wa kutaja mtu madhubuti, hawamchungui vizuri. Mara moja tu ukishaona hadithi hivi, nani katoa fulani, basi yeye mauthuq, hana neno, hana neno huyo madhubuti. Hawa watu wawili Ibn Hibban na huyu Al-Ajali, wa huwa maarufani, ni watu wawili wanatambulikana vizuri, bitasahuli, kwamba wao ni wenye kufanya sahlun, wepesi, bitawthiqi, kwa kufanya mtu kwamba ni madhubuti bila ya kumpeleleza zaidi, katajwa vipi katika vitabu vingine. Waqala Ibn al-Madini fihi, na akasema Ibn al-Madini ndani yake ya kwamba kwa hakika la naarifuhu, sisi mtu huyu kwa hakika Ibn Bahman hatumtambui. Kule kina Ibn Hibban na mwenzake Al-Ajali wanasema kwamba mauthuk, lakini tayari Ibn al-Madini anasema mtu huyu Ibn Bahman la naarifuhu, sisi hatumtambui katika watu mashuhuri ambao ni watu wa hadithi, hatumtambui. Tayari hapo kuna kasoro kwa elimu ya mustalah hadithi. Hapo akipatikana mtu mmoja tu hatambulikani, tayari hadithi hiyo inakuwa kidogo imeingia. Walakini walidha qala alhafidh, na hivyo hivyo kasema mtu mwingine Hafidh fi Takribi, kwenye kitabu Takribi kasema hivyo hivyo. Kasema vipi? Makbulun, hadithi imekubaliwa hii, yani inda almutabaa. Ikisema makbulu, wenyewe wanavyoni wa hadithi wanajua hii hadithi inaweza ikakubaliwa, lakini inda almutabaa, wakati inapofuatiliwa kwa makini kabisa itaweza kupewa nafasi. Lakini anasema walam ajid lahu mutabaa, yeye mwenyewe huyu hafidh sikukuta kwamba kafuatilia vipi, kasema makbulu tu basi. Na makbul kauli hiyo ikija inakuwa inda almutabaa. Wenyewe maimamu hadithi wanajua kauli hizo, hizo ni lugha zenye kutumika katika hadithi. Ukienda deep kwenye hadithi ukikuta kitu makbul, ujue kitu hicho kinakuwa underlined, kuna question mark. Hii hadithi inaweza kukubaliwa, lakini inda almutabaa, wakati inapofuatiliwa kwa makini kabisa. Lakini anasema Albani, walam ajid lahu mutabaan, mbona hafidhi mwenyewe sikumkuta hapa kaifuatia vipi hadithi hii, kasema tu makbul. Lakini shahida, lakini ule ushahidi alladhi qablahu, uliokuja kabla yake, wa ba'dahu, na uliokuja baada yake, fi hukmi almutabaa, vile vile inaweza kuwa kwamba moja kwa moja ni katika hukumu ya hadithi kwamba imefuatiwa. Falhadith maqbul, hata mimi nasema kwamba hadithi hii vile vile inabaki kuwa maqbul, inaweza ikapokelewa, itakubaliwa. Hizo tumezitaja hadithi mbili, moja Abu Huraira na moja Hasan bin Thabit. Hadithi gani hiyo? Laana Rasulullah wa fi lafdhin laana Allahu zawarati alqubur. Wa amma hadithu Ibn Abbas, ya tatu sasa. Ama kuhusu hadithi ya Ibn Abbas, fahuwa min tariqi Abi Salih, ama hiyo imekuja kwa njia ya Abi Salih anhu, kutoka na yeye, bilafdhi alawwal, kwa tamko la mwanzo, laana Rasulullah, tamko la mwanzo ni lile, illa isipokuwa annahu qala, yeye amesema kumalizia kwake zairati na sio zawarati. Hadithi ya nani hiyo? Ya Ibn Abbas hiyo. Imekuja kwa tamko la mwanzo laana Rasulullah, lakini ikamalizikia vipi? Ikamalizikia zairati, haikumalizikia zawarati. Sasa zairati kitu mbali na zawarati kitu mbali kilugha. Zairati ni wanawake tu basi. Ina maana kwa pale kwamba Mtume amewalaani wanawake moja kwa moja wote wenye kuzuru makaburi. Ikija zawarati ni wale wenye kwenda mara kwa mara na kwa wanafanya fujo kule. Hadithi hii ya Ibn Abbas Iliyomalizikia zairati alqubur. Wa fi riwayatin, lakini katika riwaya nyingine hadithi hiyo hiyo ya Ibn Abbas imekuja zawarati kwa matamshi mawili. Moja imepokelewa zairati na hadithi hiyo hiyo ya Ibn Abbas ikaja na zawarati, ambayo akhrajahu Ibn Abi Shaiba, kaitoa Ibn Abi Shaiba wa ashabu sunani, na watu wa sunna al-arba'a ambao ni wanne, wa Ibn Hibban, na hata Ibn Hibban katoa vile vile, wal Hakim wal Baihaqi wa Tayalisi, wa riwayat al-ukhra lahuma, na riwaya nyingine ni ya wawili hawa Baihaqi na Tayalisi, wa Ahmad pamoja na Ahmad ibn Hanbali vile vile. Waqala Tirmidhi, Tirmidhi akasema hadithun hasanun, hiyo hadithi ya Ibn Abbas ni nzuri. Wa Abu Salih hadha, na huyu Abu Saleh aliyotaja hapa ni maula Umm Hani, alikuwa ni muachwa huru na shangazi yake Mtume Bibi Ummu Hani binti Abi Talib, Ummu Hani binti Abi Talib, wasmuhu, na jina lake huyo bwana Badhanun. Abu Saleh wenyewe anaitwa Badhanu, wa yuqalu, na inasema vile vile Badhamu kwa nuni au kwa mimu, Badhan au Badhamu. Qultu, Albani anasema mimi nimeona nilipofuatilia mambo haya hadithi hii, wa huwa dhaifun, huyu mtu ni dhaifu Abu Saleh. Bal ittahamahu ba'dhum, bali wakamtuhumu baadhi ya watu wa hadithi kwamba ni mtu muongo, wakamtuhumu hivyo. Waqad awradtu, mimi nimeleta hadithahu, hadithi yake hiyo iliyotajwa hapo nimeiweka katika kitabu changu chengine, silsilati ahadithi dhaifa, yani mtiririko kama mnyororo wa hadithi ambazo ni nyonge, nimeitia kwenye kitabu changu hicho. Kwa nini nikaitia kwenye hadithi dhaifu hiyo? Liziyadati tafarrudi biha fihi, kwa sababu imezidi mno kuwa peke yake mtu huyo, peke yake Abu Saleh, imezidi mno ndani yake. Wadhakartu, na nikataja mimi baadha aqwali al-a'immati, baadhi ya maneno ya maimamu, fi halihi, kuhusu hali yake mtu huyo alivyo, namna alivyotuhumiwa, namna dosari zake nimetaja. Falyuraja, hebu kirejewe kitabu changu hicho, hadithi iko nambari 223, mtu ataikuta nimeeleza mambo. Albani huyo ndivyo alivyo mkocho sana kwa hadithi, ana kitabu hicho peke yake kaweka silsilatu ahadithi dhaifa chungu nzima kazifikia kwa maelfu, na akaweka chengine silsilatu ahadithi sahiha, sahihi tupu kazitia humo, na zile ambazo kataja kwa ni dhaifu, basi chini yake anakwambia udhaifu wake ni hivi hivi hivi, lakini iliyokuwa sahihi iko kama hii, lakini hii sahihi, hii ni dhaifu, lakini hii sahihi. Katika ulimwengu wa hadithi, Albani ni mmoja katika wanachuoni alifanya kazi kubwa sana kusaidia Uislamu katika mambo ya hadithi haya. Inshallah tutakuja kuendelea tena na ukurasa huu 186, na tukifika tutaondokea faqad tabayyana min takhrij alhadithi, tutaondokea hapo kipande hicho. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma zayyinna bi zinati al-Qur'an warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar 'ala an-nahwi alladhi yurdik waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli